Akili nyingi za wanaume za kuongozea nyumba sio zetu. Hatuli isipokuwa madawa, hatulali madawa, hatuogi madawa. Televisheni ya Taifa kumetoka ushuhuda, kulikuwa na kipindi cha maswali na majibu. Mwanamke mmoja kaenda kwa mganga wa kienyeji kumwambia nataka unipe dawa nikamkamate mume wangu, sababu ana hela hela, sasa nataka nimshike ili nimdhibiti. Akaambiwa huyo unatakiwa dawa, jinsi ya kummaliza, tunakupa dawa ukachanganye na mbegu za kiume, naeleweka vizuri, ziwe za moto moto, umwekee kwenye chakula wale. Sasa akasema nitazipataje? Akamwambia hii dawa ndogo, kama uwezi nitakupa mimi. Nitakupaje? Maana yake ni kuzini. Sasa aliulizwa swali shehe kwenye maswali na majibu wajibu. Shehe akanyamaza, kakata na simu. Kwa hiyo akaenda akaziniwa, akachukua hizo akazidaka za moto moto, akazifunga, akampa na dawa, ndio akaenda kumwekea mme kwenye chakula. Na yule mme kala. Kwanza kosa la kwanza, mwanamke kaziniwa na kalishwa mwanamume mwingine. Mwalimu upo? Wewe uko darasani tu, wenzako tuko mtaani huko. Hivi nyinyi mnasemaje? Hii dhuluma inaisha hii? Mpo baadhi ya wanawake mnatuenda kwa waganga. Wanawake wengi hamtaki dini, hamtaki kuswali, hamtaki hijabu. Ili kuhalamisha mapinduzi haya, mko tayari kutumia ushirikina ili muwadhibiti wanaume wakose sauti kwenye majumba. Mwanamke unapewa dawa kwa mganga, unaambiwa uweke sehemu za siri. Kipande cha nyama kinakaa wiki, kinakutana hedhi, unakuja kukitoa, mnatukaangia kwenye chapati, kwenye supu tulie kama kitoweo. Mnatulisha vichafu. Tumewakosea nini nyie kuwaoa? Hivi nani aliyewaambia mapenzi hapo kwenye ushirikina? Wanaume, ukiona mwanamke anakwenda kwa waganga, wewe mapenzi hana. Ndio unashangaa mtu mwanamke mwingine mnamshangaa kwenye nyumba, ukilenga jiko liko timtimu, hijabu alivai, mapenzi halina, lakini mmeti kafa kaoza na linatamba. Hapa si mchezo. Na mwanamke kakuelewa tu, watu wakwambia shehe vipi mke wako? Shehe dharura hiyo.
Sema naliweka kwenye chupa. Sema niweka kwenye chupa.
Nishamweka kwenye chupa, nishamfungia mdogo dogo. Unafanya unavyotaka, unakwenda uchi, mme asemi, unaona ujanja, umepindua. Jiandalie kupinduliwa siku ya kiyama wewe. Jamani, sijui mnanielewa.